Ni kawaida dakika 60 zinapomalizika unapata nafasi ya kuzungumza na kocha. Huyu hapa ni kocha wa Tanzania Prisons. Anazungumziaje timu yake kupoteza mchezo kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya Yanga, hususan limefungwa dakika za jioni kabisa, licha ya uhodari na umahiri mkubwa kwa kuwa michomo wa golikipa, lakini dakika za mwishoni baada ya presha kubwa sana wa Yanga walifanikiwa kupata goli. Anazungumziaje mchezo huo?
Kwema, kwema.
Hongera kwa kile ambacho vijana wamekifanya, lakini nikupe pole kwa kupoteza mchezo. Alama tatu muhimu mmezikosa.
Sasa
Kabla ya mchezo mlizungumza nini na wachezaji?
kabla ya mchezo tulikuwa tumepatiana motisha, tuliongea katika department zote, tactically the way tuta approach mechi yetu, tukipoteza mpira, tukipata mpira, tukianza mashambulizi, ndio vitu tulikuwa tumeongea muhimu. Yeah.
Kama game plan yenu half time, mpaka mnaenda half time, katika ile half ya kwanza mliwin, kipi ambacho kilichowapoteza katika dakika za mwishoni katika second half?
Nadhani hiyo game imekuwa ni game of chances, tumepata a lot of chances na tukutumia. Ukiangalia sana sana tulikuwa tuna sit back, tuna katika fast breaks na imeingiana vizuri kabisa, maanake tumezipata open chances za ku convert, lakini hatu convert. So nadhani Yanga pia ni superior team, ni nzuri, team nzuri, iko na quality players, walikuwa na open play so much na walikuwa na keep the ball so much. Tulikuwa tumekubali wa keep the ball, lakini sisi tu counter on their back. We tulikuwa tunafanya vizuri, but tukifika pale kwa final third hatu convert chances.
Mlipiga mashuti mengi ambayo yalikuwa yamelenga lango la wapinzani, lakini pia tulikuwa tukiona kwamba mkiwa hamna mpira timu inarudi. Inaonekana katika hafu ya pili ya mashabiki, nikiwa namaanisha hafu ya pili ya wapinzani wenu, timu yenu inasogea endapo mkiwa na mpira. Kitu hiki mlitazama Yanga alipocheza na Ihefu au kwa namna gani uliwasoma wapinzani?
Yeah, niliangalia nikaangalia type of the players Yanga wako nao, wako na very quality players, so tuko na tuwapate room ya ku keep the ball na sisi tutumie spaces behind them, so that is what we are working for. Yeah.
Mabadiliko yako pengine kuna kitu gani ambacho kiufundi ulikitazama hasa katika striker yako ambayo ulicheza naye katika hafu ya kwanza yote?
Yeah, nilikuwa nimeona ameshaanza ku lose concentration kidogo and again yule aliingia huwa yuko vizuri sana, akicome from the bench anatusaidia sana kwa many matches, yeah.
Wadhamini wenu Silent Ocean hawa waliwaahidi nyinyi milioni 20, pengine
Hiyo ni management. Hiyo ni management. Mimi ni coach, mimi naongea kwa uwanja.
anamaanisha kama motisha kwa wachezaji, iliwapa motisha wachezaji
Sasa so much motivation. Binadamu yote, hata wewe hapa hivi. Ukiwa motivated unakuwa very up, si ndio? Every human being yule anafanya kazi ana need motivation. So that was part of motivation kwa team. Yeah.
hata nusu hasara mpati.
Hiyo ni management. Hiyo umeenda deep sana.
Yani kwa niaba ya technical bench mmelivuja jasho jingi sana, pengine hata robo,
Management ndio inaweza jibu. Management hiyo. Hiyo si mimi.
lakini ikiletwa robo inapokelewa.
Management itasema asante.
Asante mwalimu.